Kama kawaida.
Kama kawa.
Leo tumeona mchezo umeisha kwa goli 3-3, lakini mikwaju ya penalti hatimaye mmeibuka na ushindi. Kiufupi mchezo leo ulikuwaje tofauti na ile michezo ya nyuma?
Mchezo ulikuwa mzuri kwa sababu timu za wakati kipindi cha nyuma Kiba alikuwa achagui wachezaji timu yake, Samatta analeta wachezaji, na sasa hivi Kiba akajitahidi kuchagua wachezaji, ndio maana unaona mechi inazidi kuwa nzuri. Kila miaka ikienda mechi zinazidi kuwa nzuri.
Kuna moja interview nilishai kufuatilia, ulisema kwamba uliambiwa utaje midfielder yako bora, ukamtaja Faisal, ukasema wewe pamoja na Sure Boy, lakini leo kwenye first 11 Sure Boy hakuwepo, umecheza na Faisal. Tunaweza tukasema kile ambacho ulikiongea ndoto yako imeweza kutimia kwa leo?
Bado haijatimia kwa sababu Fei ninacheza naye sana, kwa sababu Fei ni mwanangu mwenyewe, nimemlea mwenyewe tangu nyumbani huko Zanzibar, ni mdogo kwangu mimi. Alafu tulikuwa tukikutana kwenye mechi za Maska tunacheza pamoja, na Shua tulikuwa pamoja, Azam tunacheza.
Unazungumziaje performance ya FeiToto ikiwa wao wameweza kubeba ubingwa nje ya mchezo huu?
Yuko vizuri na Mwenyezi Mungu amuendeleze, aendeleze kipaji chake, yuko vizuri, aongeze juhudi zaidi ya hapo, yuko vizuri.
Ukitoa mchezo huu, nini sasa timu Samatta wakifanye kuelekea michezo ijayo ili tuweze kuona mchezo bora, kwa sababu ni kitu kizuri, kiasi kinachopatikana hapa kinaenda kusaidia watoto ambao wasiojiweza.
Tuboreshe timu, Kiba boreshe wachezaji na sisi tuboreshe wachezaji ili timu iwe nzuri.
Watu jua kwa wanasema mmewafungia booster sana timu Samatta.
Si ndio kama nilivyokuambia mwanzo, Samatta alikuwa anawahi wachezaji wengi, Kiba ajui, baadaye Kiba na yeye na rafiki zake wachezaji mpira, anachagua wachezaji mpira, ndio naona mechi zinazidi kuwa nzuri kila siku zikienda.
Kwa hiyo ile kutotaja vikosi imesaidia kwamba booster mtu ameshuka tofauti na msimu uliopita, Moso alitajwa huku akaibuka huku.
Wala.
Shukrani sana baba.
Asante sana.